Hiyo ya Waiyaki ilipewa jina hilo, ambapo leo tunauliza, je, unadhani ni kwa nini majengo na barabara tofauti humo nchini zimepewa majina ya watu? Sami Emmanuel 11 anasema ni kwa sababu ya wale wanayoyamiliki majengo hayo. Ehe, kuna mwingine anaitwa nani? Sami umetupatia nyingi. EA Astrologer anasema ni kwa sababu ya njia waliohudumia nchi yetu na haistahili waende wasahaulike. Saimo Eraz anasema majengo hayo na barabara zimepewa majina hayo kwa sababu ya ubinafsi. Unaona? Hayo ndio maoni ambayo mmeyatuma hapa studioni na nitayaangazia zaidi, ambapo leo tunaangazia Waiyaki alikuwa nani, ilifikia wapi akauawa na mbona aliuawa kwa kuzikwa akiwa hai, si ndio? Na tumetangulia kabla ya kwenda mapumzikoni, ulikuwa ukitueleza kwamba mahali ambapo alizikwa kuliwa kwa mkungu wa ndizi ni kwa sababu gani, ilikuwa ishara gani?
Unajua mzungu ni mtu anajua sheria. Mzungu alifikiria watu yake wanaweza kuja kutafuta yeye, na wakituuliza huyu mtu yetu alienda wapi, si lazima wawe, kwa sababu kama ulivyoelezewa kuna mzungu na Waiyaki walikufa pamoja, na mahali hiyo bili ni ya Waiyaki tu ilipandwa hiyo ndizi, kwa sababu sisi tukienda kuclaim mtu wetu tutaonyeshwa kaburi yake ndio hii
Naam. Bado hilo kaburi liko pale na bado huo mkungu upo pia, kwamba mnajua kwamba mkienda pale Kibwezi mtajua hapa ndipo Waiyaki alizikwa.
liko pale.
Ile pengine ningekuelezea ni ati in August 1998 tulipata habari kutoka kwa watu wa magazeti ati iko mtu mmoja anajua pahali Waiyaki amezikwa.
Amefika.
Sasa mimi, Dr. Munya Waiyaki na pengine makumbuka Wambui Otieno tulienda mpaka Kibwezi. Kufika Kibwezi tulikuta mzee mmoja alikuwa anaitwa Adhumani na ni mzee wa kale. Mzee huyo alikuwa ameonyeshwa na wale watu wa Swahili pahali wakati hao ndio walipeleka Waiyaki pale asikwe. Sasa Adhumani alienda alipelekwa huko na hiyo watu ile wazee wale walimpeleka, wale askari yake walimpeleka pahali asikwe hapo, akaonyesha hiyo mzee anaitwa Athumani, hapa ndio Waiyaki alisikwa. Basi sisi tulienda huko tuka identify the place, hata tulifanya a bit of excavation tuone kama tutaweza pata in fossils or in mifupa yake. Hatukupata, tulipata kidogo lakini hatukupata wote. We had to engage a geologist or whatever for the place to be dug so that we can get his bones. Kwa hivyo pahali ya kusema alizikwa wapi, we know, and that exactly the place was buried.
Na hayo mabaki mliyachukua yafanyiwe uchunguzi, mthibitishe wapo kweli ilikuwa ni yeye ama ilikuwaje? Mliyafunika tena pale ama mliyaondoa mkayapeleka mahali pengine?
Tulikuja naye, nafikiri hata iko pahali iko tumeweka pahali, lakini pahali tungempeleka ndio ifanywa uchunguzi, imenyekana, ijulikana kama yeko DNA, ijulikane kama ni yake au si yake. Tuliona ilikuwa gharama ilikuwa mingi sana na
Kwa hivyo mmeweka wapi? Nyumbani ama kanisani ama ni wapi?
iko nyumbani pahali.
Naam.
Yeah.
Mnatarajia kwamba siku moja mtampatia labda maziko ya heshima?
Hata hiyo sasa ndio tunataka sana. Tunataka Waiyaki mwenyewe apewe heroes burial, kwa sababu was a hero. Tunataka hiyo barabara unasema kwa nini itwa Waiyaki, tungetaka kuona statue wa Waiyaki hapo, ndio watu wanatembea wanajua Waiyaki alikuwa nani. Kama nimesikia moja hapa alikuwa pengine Waiyaki alikuwa mtu amevaa suti, hiyo haikuwa na suti. Tungetaka statue yake iweko pale ndio watu wamjue alikuwa anaonekana mtu ya namna gani. Na kwa tukiendelea namna hiyo vile tutaweza kumbuka yeye. Pia tungetaka ikiwezekana Tungetaka hata hiyo inaitwa Fort Smith kwa sababu hapo ndio alikuwa amefungiwa. Pengine tungetaka hata hiyo tuondoe jina tumeita Waiyaki Cultural Center. Na tena pengine pahali azikwa huko Kibwezi tungetaka kuweka mausoleum pale. Alafu pale tungetaka tulete kitu kama library. Yeah, pahali itaweza jenga maybe hapo Fort Smith kuwe na library, alafu itaweza kuwa ni mkumbusho ya Waiyaki wa Hinga.
Naam, tupokee simu kutoka kaunti ya Wajir. Abdi, hujambo?
Sijambo, niambie.
Shukran sana kwa kutizama jukwaa la KTN. Maoni yako, umejifunza mengi leo kuhusu Waiyaki.
Sana sana.
Na naam.
Nilikuwa nakuuliza, tulisoma kitabu inaitwa The River Between.
Naam.
Halafu tukuuliza hiyo kitabu kulikuwa na moja huitwa Waiyaki.
Sikupati vizuri Abdi.
Hai tumefanya kitabu huitwa The River Between.
Nadhani mawasiliano yako na tatizo kidogo, sikupati vizuri unachosema. Na Abdi, tutajaribu kuwasiliana nawe tena uweze kutueleza unachokisema, kwa sababu naona ni kana kwamba kuna hitilafu ya mitambo kidogo. Shukran sana kwa kuwasiliana nasi kwa njia ya simu. Kwa hivyo nikurudishe nyuma kidogo, hayo mabaki mmeyahifadhi vipi? Yamewekwa kwenye jeneza, yamewekwa kwenye chupa, yamewekwa vipi, na yamewekwa kwenye nyumba ama yamewekwa wapi?
Iko kwa nyumba lakini is well preserved.
Naam. Kuna watu wamewahi kuja pale wanataka kuyaona hayo mabaki na inakuwaje?
Bado kwa sababu hatujafanya uzauzi kabisa. Kwa hiyo tungetaka turudi pale ndio tuna excavator tuende chini kabisa tuone kama tutaweza pata mifupa ingine.
Na baada ya kupata hayo mabaki mlijulisha serikali labda kwa mfano, ili labda apewe maziko ya heshima, kwa sababu kuna wengine wanatafuta mabaki ya wengine hawajapata mpaka sasa.
Na serikali lazima ilijua kwa sababu tulikuwa kwa headline. Yeah, ilikuwa it was local news na ilikuwa imeripotiwa na almost every newspaper.
Naam, kwa hivyo tangu mwaka 1892 mlikuja kupata mabaki yake mwaka 1998.
Exactly.
Miaka mingapi baadaye? Miaka mingi sana.
And that's one over 100 years. That was, I think it was 104 years.
Over 100 years. Na hapo mahali mabaki yalipokuwa ni boma la mtu.
Maybe siku hiyo oh yeah, wanatembea hata mto iko hapo, hata ukienda huko iko na mandizi hapo.
Watu hutembea pale.
Unajua mandizi inakaa sana. Utaona hivi.
Hilo ndizi bado liko lililopandwa pale.
Iko mandizi hapo, yeah, ndio.
Ama eh?
Offsprings.
Yes.
Pengine ndizo zile zile tu.
Labda ni zile zile tu, labda mngekata huo mkungu mkaupeleka nyumbani.
Si ile tu inakaa ikitoke.
Na mlikuwa mmetueleza pia kulikuwa na jeshi lake, alikuwa na vuguvugu lake. Je, kuna uhusiano kati ya lile vuguvugu lake na lile ambalo lilijitokeza la Mau Mau? Kulikuwa na uhusiano wowote ama ni mawili tofauti?
These are two different things. Mau Mau came in 1952. The Mzungu resistance was always there since Captain Lugard. Nafikiri umesoma habari ya Captain Lugard. Tangu aanze kuingia na hiyo East Africa IBA, wazungu walikuwa na dharura na Waafrika. Na and especially Kikuyus, because they started grabbing land, one, their women and their crops. So they had to resist. And that is why they started fighting them.
Kwa hivyo mawili hayo hayana uhusiano wowote, hata kama wote walikuwa dhidi ya mkoloni, hakukuwa na uhusiano wowote.
Okay, inaweza kuwa namna hii. Unajua yote ni ya mzungu. Waiyaki alikuwa anapigana na mzungu. Mau Mau was fighting with the mzungu. So hii unajua mambo ya freedom tangu mzungu aingie hapa, wale walijua huyu mtu sio mzuri sana, walianza hiyo mambo zamani. And I think tukisema Waiyaki wa Hinga ndio shujaa ya kwanza kupigania uhuru in Kenya, we won't be wrong. In 18, you know, he was arrested on 17th of August 1892.
Na mbona
So you can imagine where alikuwa anapigana juu ya hawa wazungu ile mambo wanafanya.
Naam. Na mbona, kwa sababu umeona yale maoni ambayo tumeyapokea kutoka kwa wakazi wa Nairobi ambao baadhi yao wanasema hawamjui. Iweje kwamba kufikia sasa baadhi bado hawajui kumhusu Waiyaki, hawajamsikia, wanaona tu barabara imeandikwa Waiyaki, wengi wao hawajui.
You see, this history, it looks as if it has been erased from the books. And of course, history is something that has to be told and to be passed over. Like Jesus Christ, we know about him. So this story of Waiyaki wa Hinga, it looks as if after Many years, it is forgotten. And that is why we have woken up ourselves tuwakumbushe watu na tuwajulishe who Waiyaki wa Hinga was and what he was fighting for.
Naam.
Na wajue hilo jina Mzee Kenyatta siku ile alipatia hiyo road Waiyaki Way sababu alikuwa anajua Waiyaki alipitia kama vile aliiba.
Naam. Naam.
All right?
Na ndio hayo matembezi ambayo mnayapanga sasa kufanyika.
Right.
Matembezi hayo yanahusu nini? Na mnatembea kutoka wapi hadi wapi na ni kwa nini?
Sasa matembezi yao na, sorry, itaanza tarehe 27
Oh, sorry.
Mwezi
August.
next month, August.
Agosti, naam.
Itaanza pale Fort Smith na kutakuwa na drama, tutaonyesha vile Waiyaki alikuwa siku hiyo alikamatwa, vile alikuwa ameumia, na kutoka hapo tutatembea kutoka hapo. We are estimating it will take about maybe 5 to 6 days to Kibwezi, tuende pahali alizikwa, alafu baadaye tarehe 6 Septemba wakati alikamatwa, tutakuwa na makumbusho kubwa sana hapo Fort Smith, ndio tumkumbuke, kila mtu tuwe na the people must giving the awareness.
Naam, kwa hivyo sana sana ni kuwahamasisha umma kuhusu Naam.
Kuwa awareness ndio watu wajue. Tena ningesema hivi ati this walk, Waiyaki alikuwa national leader, so it is open.
Na
Hata wewe mwenyewe ukitaka kuja kutembea kutoka Fort Smith mpaka Kibwezi, you are welcome. Na watu wote wale wengine, even well wishers, wote wakitaka, they are welcome.
Kwa hivyo matembezi yamefunguliwa, kila mtu anaweza kuja atembee.
Kila mtu ataweza kuja atembee.
Kutembea kutoka hapa kwenda Kibwezi.
Mpaka Kibwezi.
Yeah.
Jameni.
Wale wataweza, hawezi kutembea, hata wataweza kusaidia, ni sawa.
Wale wanatoa msaada kwa wale ambao hawezi kufika.
Yeah.
Wageni wangu leo mmetufurahisha, mmetufunza historia.
Yes.
Tutakumbuka hiyo siku tarehe 24 mwezi ya
Saa saba na saba.
Saba, saba.
Yeah.
27 mwezi wa Agosti ndio matembezi yanaanza kuelekea Kibwezi kwa ukumbusho wa Waiyaki wa Hinga.
August. Yeah. Correct. Yes. Yes.
Na si bare ya Hinga peke yake, ni kila mtu anaweza kila mtu anaweza
Kila mtu ataweza because it's open because alikuwa Hinga.
You're also welcome.
hata mimi.
Tuko.
Basi hapo nitakuwa mstari wa mbele.
Hata wewe.
Very good.
Shukrani sana kwa kuja katika kipindi chetu. Muda ndio huo umekwisha. Nasema shukrani
Asante.
Asante sana.
sana kwa kutuelimisha. Siku hiyo ikifika tutakuja. Tutakuja tuende tujifunze mengi kuhusu Waiyaki. Na mtazamaji, tutazidi kuangazia baadhi ya hao ambao viongozi mashuhuri ambao wengi wao hawasikiki, hawajulikani, ili tuweze kuwajua ni kina nani.
Right.
Leo tumejifunza kuhusu Waiyaki. Sijui ungependa tumwangazie nani katika kipindi chetu kifuatacho. Shukrani sana kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi wakielekezwa na Brian, wapiga picha, wanasa sauti, mafundi wa mitambo, Bev pia shukrani sana, Wilo Waloto unajua sana, shukrani sana kwa kutusaidia kupata mahojiano haya. Nampisha sasa Mashirima Kapombe kwa taarifa za KTN leo mtazamaji, ambapo leo atakueleza mengi hasa kuhusiana na yale mashambulizi ambayo yametekelezwa leo Kapenguria na kule Lamu. Je, hali imefikia wapi kufikia sasa? Mashirima, zamu ni yako. Kwa heri kwa sasa.